Lakini nadhani mkiuliza Watanzania kuna njia za panya nyingi tu, na kuna taarifa pia tunazifuatilia kwamba kuna baadhi ya watu wanaweza wakapita katika njia zisizo rasmi. Kwa nini tumefanya? Amesema vizuri mganga mkuu wa serikali, bahati nzuri sisi tulipata tishio la Ebola. Kwa hiyo tunajua kipi tulifanya. Ni kushirikisha viongozi wa vijiji na vitongoji. Lakini la pili, watu wote wanaopita katika mipaka isiyo rasmi wanatumia bodaboda. Kwa hiyo pia tutakuwa na programs maalumu za kuwafundisha na kuwapa elimu bodaboda kwamba unapombeba abiria na umemwona na dalili hizi, basi kutoa taarifa. Kwanza bodaboda wenyewe tuliwafundisha wajikinge, sasa hivi wasimwamini yoyote. Anaweza kawa huyo mtu aliyembeba ndio tayari anakimbia Ebola. Kwa hiyo bodaboda wa mipakani tulifanya hivyo Kigoma, mmewaziba tu, lakini tuna watu kutoka Wizara ya Afya wangeweza kujitambulisha kila labda wale wakuu wa hawajaingia hapo. Wako kule. Nilijua mmewaita. Hii ni nyingine. Okay. Maana ningesema kila mtu angejitambulisha akakwambia mimi ni mkuu wa kamati hii, mimi ni mkuu wa kamati hii. Kwa tayari timu ipo na inafanya kazi, na timu hii tayari kwa mujibu wa taratibu zetu tuna kitu tunaita mode. Tulikuwa tumeonyesha kwamba hatuna tatizo. Kwa hiyo tayari ukienda kwenye mfumo wetu wa afya utakuta kuna kitu kinaonyesha high alert mode, kwamba kuna tishio lolote la kiafya linaweza kutokea. Kwa hiyo tayari mganga mkuu wa serikali amesha activate hiyo mode. Tunaendelea kufuatilia. Mwenyezi Mungu atatusaidia, hatutapata mgonjwa, lakini ikitokea imetokea, zipo taratibu pia za kufanya. Kwa hiyo kila kitu kiko kwenye utaratibu wake. Na dalili za kufunga mipaka kwa kweli sasa hivi nisikudanganye, dunia sasa hivi inaishi na haya magonjwa. Kwa hiyo ishu kubwa ndiyo hii amesema Dr. Beatrice ya ufuatiliaji wa tetesi za wahisiwa. Kuna kitu kinaitwa surveillance. La kwanza, unaimarisha huduma za afya mipakani kuhakikisha watu wote wanapimwa, wanafanyiwa afya check. Lakini la pili, ukipata mgonjwa unajua, actually sio mgonjwa, ukimpata mtu mwenye dalili unaenda kumweka wapi? Nani anakwenda kuchukua sampuli, anaenda kupimwa maabara gani? Na habari nzuri ni kwamba tunao uwezo pia wa kupima kirusi hiki cha Ebola. Mimi ni washukuru wanahabari, lakini tunawategemea sana kwa sababu kama alivyosema mganga mkuu wa serikali, ugonjwa huu sio mgonjwa mdogo, hautokei mara kwa mara, lakini ukitokea madhara yake ni makubwa sana. Kwa hiyo tushirikiane kutoa taarifa na elimu kwa wananchi ili kuhakikisha Ebola haingii nchini kwetu. Naamini kabisa tunaweza kufanikiwa katika hii.